Mambo vipi mtazamaji wa Trust Media, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili kupata update zaidi pale ambapo tunakuwekea hapa Trust Media. Mimi naitwa Dix. Bana, kuna taarifa ya kiungo mshambuliaji wa Yanga CelestinEcua huenda akaondolewa tena kwa mkopo au kuvunjiwa mkataba kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango bora tangu ajiunge na klabu hiyo baada ya kupelekwa kwa mkopo JS Kabylie baada ya kushindwa kuendana na mfumo wa timu chini ya aliyokuwa kocha Pedro ambaye sasa hivi sio kocha wa Yanga tena, naye pia alitimuliwa. Ecua aliyewahi kung'ara akiwa Zoman FC na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast alitarajiwa kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, lakini hakufanikiwa. Hata hivyo, akiwa Algeria mambo hayajawa mazuri, kwani amepata nafasi ndogo za kucheza. Kati ya mechi 10 alizotumikia alianza tatu pekee akicheza dakika 283 na kutoa assist moja bila kufunga bao. Taarifa zinaeleza kwamba JS Kabylie haipo tayari kutumia kipengele cha kumnunua moja kwa moja kutokana na kutoridhishwa na kiwango chake. Yanga nayo inaelezwa kutokuwa tayari kuendelea naye na sasa inatafakari kati ya kumtoa tena kwa mkopo au kuvunja mkataba wake kabisa. Sasa katika miezi 6 akiwa Yanga, Ecua alicheza mechi 8 na kufunga bao moja pekee. Maoni yako ni yapi? Najua wakati ambapo Ecua amekuja Yanga, lakini pia kuna wachezaji wengine walikuja Yanga kina Doumbia na wengine wengi walisema hizi ndo AI za mpira, lakini maoni yako ni yapi? Hebu tuambie, afu nitasoma kwenye comment hapo. Mimi sitii neno. Hii imeandaliwa na Moscow, mimi naitwa Dix. Usiache kusubscribe hapa Trust Media, lakini pia kubonyeza alama ya kengele.